Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 20 Julai 2022 amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Moja, amempandisha cheo Kamishna wa Polisi Camillus Mongoso Wambura aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai yani DCI kuwa Inspekta Jenerali na mkuu wa Jeshi la Polisi. Mbili, amemteua aliyekuwa mkuu wa Jeshi la Polisi Simon Nyakoro Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Tatu, amempandisha cheo Balozi Luteni Jenerali Mathew Edward Mkingule kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Nne, amemteua Dr. Suleiman Haji Suleiman kuwa balozi. Dr. Suleiman ni afisa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Uteuzi huu umeanza tarehe 19 Julai 2022 na uapisho utafanyika leo tarehe 20 Julai 2022 saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amewateua wafuatao kushika nyadhifa mbalimbali kwenye Jeshi la Polisi. Moja, amemteua Kamishna wa Polisi CP Liberat Sabas Materu kuwa kamishna wa fedha na logistic. Anachukua nafasi ya CP Hamad Hamisi Hamad. Mbili, amemteua kamishna wa polisi CP Hamad Hamisi Hamad kuwa kamishna wa polisi Zanzibar. Anachukua nafasi ya kamishna wa polisi Awadh Juma Haji. Tatu, amemteua kamishna wa polisi CP Awadh Juma Haji kuwa mkurugenzi wa operesheni makao makuu. Nne, amempandisha cheo naibu kamishna wa polisi DCP Faustini Constantini Shilongile kuwa kamishna wa polisi jamii. Anachukua nafasi ya CP Musa Ali Musa ambaye amepangiwa majukumu mengine. Tano, amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhani Hamisi Kingai na kumteua kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.